Madola yote, Tanzania hiyo sasa imefika. Tangazia mataifa yote ya jumuiya ya madola yote, Tanzania hiyo sasa imefika.
Habari za saizi mtazamaji wa TBC1, karibu katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa mkoani Dodoma ambako bunge maalum la katiba linafanyika. Jioni hii bunge linarejea na hivi sasa taarifa ile kutoka kwenye kamati iliyoshughulikia rasimu ya katiba baada ya kusikiliza majadiliano tangu juzi na hapo jana na kwenda kufanya marekebisho na kuzingatia hoja zilizotolewa, sasa wanatoa taarifa yao, na huyo ambaye anatoa taarifa ni mwenyekiti wa kamati Profesa Mahalu.
Kwa ajili ya kuchambua
Hebu tusikilize taarifa hiyo ya kamati, mtazamaji.
kwa baadhi ya michango iliyotolewa na wajumbe wa Bunge Maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza waheshimiwa wajumbe kwa michango yao ambayo bila shaka imetusaidia sana sisi kwenye kamati katika kuboresha rasimu yetu ya kanuni, na napenda kuhakikishia waheshimiwa wajumbe kuwa michango yao imethaminiwa sana na kuzingatiwa na kamati yetu. Kamati inatoa shukrani za pekee kwa wajumbe wote waliotoa michango yao ndani ya mkutano huu na wajumbe wote 184 waliotoa michango yao kwa njia ya maandishi. Kamati yetu inaamini kuwa kwa waheshimiwa wajumbe kupata fursa ya kujadili kwa kina rasimu hii kutasaidia sana katika kutupatia kanuni za bunge maalum zilizo bora kwa muda mfupi ukilinganisha na mabunge mengine ya kutunga katiba ambayo baadhi yalichukua muda mrefu katika kutunga kanuni. Kwa mfano tu tuchukue nchi mbili zilizochukua muda mrefu kutunga kanuni za kuendeshea mabunge ya katiba. Bolivia ambayo ilichukua karibu miezi 6 na East Timor ilichukua karibu miezi 3. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kwa muda wa siku 10 au chini ya siku 10 tumeweza kufanya kazi ambayo wenzetu wamechukua kwa zaidi ya mwezi mmoja. Baada ya kuzipitia kwa umakini hoja za waheshimiwa wajumbe, kamati yetu katika baadhi ya maeneo ilikubaliana na mawazo ya wajumbe, tukiamini kuwa kwa kufanya marekebisho yaliyopendekezwa na waheshimiwa wajumbe tunaweza kupata kanuni bora zitakazotusaidia katika uendeshaji wa bunge letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, katika baadhi ya maeneo halisi tutajaribu kuyatolea ufafanuzi ili waheshimiwa wajumbe waelewe zaidi, na ni imani yetu kuwa watakubaliana nasi baada ya ufafanuzi huo. Bila kupoteza wakati, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba sasa tuanze kueleza namna kamati yetu ilivyozingatia maoni ya wajumbe mbalimbali kwa utaratibu ufuatao. Baadhi ya wajumbe wenzangu wa kamati watanisaidia kueleza baadhi ya maoni na namna yalivyozingatiwa na kamati yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa kwa idhani yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, ili atoe ufafanuzi wa jinsi kamati yetu ilivyozingatia suala la akidi kama wajumbe mbalimbali walivyotoa maoni yao kuhusu jambo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa fursa hii niliyopewa na mwenyekiti wa kamati ambayo wewe mwenyekiti uliichagua kwa ajili ya kukushauri kuhusu mambo ya kanuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo manne ambayo mimi nitayatolea ufafanuzi, hasa ni yale ambayo yamejikita kwenye sheria hii ambayo imelianzisha bunge hili maalum. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jina la rasimu. Yalitolewa mapendekezo mbalimbali kuhusu jina hili, bunge hili liitwe majina tofauti tofauti. Kuna wengine walipendekeza kwamba jina liwe ni bunge maalum la katiba, lakini kwa kuzingatia sheria yenyewe, kanuni ya 3 na kanuni ya 22 inaliita bunge maalum, japokuwa kuna maeneo mawili matatu ambayo yamesema bunge la katiba, lakini kwa tafsiri iliyo mahususi ni bunge maalum. Kwa hivyo kamati haikuweza kuchukua pendekezo hilo kwa sababu litakuwa linaenda kinyume na sheria ambayo imeanzisha bunge hili maalum. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jina la rasimu. Ilitolewa hoja ndani ya mkutano huu jana kwamba maneno rasimu ya mwisho ambayo yako katika kanuni ya 60C yabadilishwe na yaitwe katiba inayopendekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya mabadiliko ya katiba imetafsiri nini maana ya katiba inayopendekezwa, na kwa urahisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisome kanuni kifungu cha 3 kinasema hivi: katiba inayopendekezwa maana yake ni rasimu ya katiba iliyopitishwa na Bunge la Katiba kwa ajili ya kupigiwa kura ya maoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hivyo unapoita rasimu ya katiba hii ambayo tumeshagawiwa kwa sasa hivi, itabadilika jina na kuitwa katiba inayopendekezwa pale ambapo itakuwa imeshapitishwa na bunge hili maalum. Kwa hiyo kabla ya kura ya kupitisha haitaweza kuitwa jina hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo lingine ambalo tuliona tunahitaji kutolea ufafanuzi kwa upande wa kisheria ni swala la hoja ambayo ilitoka kuhusu kuwa na makamu wenye viti zaidi ya mmoja kwa ajili ya kuangalia ile hali halisi kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti wanaweza kuwa hawapo, alafu kanuni zilipendekeza kwamba mjumbe mwingine angeweza kuteuliwa. Wakati tumelichukua wazo lile la kwamba wenye viti wa kamati wale ambao watakuwa na sifa zile zinazolingana na sifa zilizoko kwenye sheria ataweza kuchukua hiyo nafasi, lakini wakati huo huo hatukuweza kuchukua ile pendekezo la kuweka wenye viti, makamu wenye viti wengi, kwa sababu sheria katika kifungu cha 23(1) kinaongea kuhusu kinatambua kuwepo kwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti mmoja. Swala lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo nitalieleza kwa kirefu zaidi pengine kuliko hayo matatu niliyokwisha kuyasema ni swala la akidi. Akidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika siku mbili za semina pamoja na hii ambayo ni ya tatu leo, Tumesikia mawazo mengi na sisi kamati tumeyatilia maanani hayo yote, lakini nitapenda kueleza kwa kirefu kwa sababu ambazo pia ni za kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, rasimu ya kanuni ambayo tumeipendekeza inaeleza akidi katika mazingira mbalimbali. Mazingira hayo ni pamoja na uhalali wa vikao na pia wakati wa maamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye uhalali wa vikao, rasimu ya kanuni imependekeza akidi ya nusu ya wajumbe toka Tanzania bara na idadi hiyo hiyo kutoka Tanzania Zanzibar. Lakini wakati wa maamuzi, rasimu imependekeza kwamba wakati wa maamuzi katika ngazi ya kamati na katika ngazi ya bunge maalum, wakati wa kupitia ibara kwa ibara na wakati wa kupitisha masharti ya hiyo ambayo itaitwa katiba inayopendekezwa, kura ipigwe kwa theluthi mbili kwa upande wa Tanzania Zanzibar na theluthi mbili kwa upande wa Tanzania bara. Sasa wakati wa mjadala tulipata mawazo kwa ujumla, mawazo ya aina tatu. Moja ilikuwa kwamba wakati wa kuanza kikao iwe nusu ya wajumbe wote bila kujali sehemu ya Jamhuri ya Muungano wanakotokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeyasikiliza mawazo haya na tukapitia tena sheria, tukaona kwamba hili ni wazo jema. Ni kweli, kwa sababu katika matakwa ya sheria hayajatoa mwongozo kuhusu akidi ya uhalali wa kuanza kikao. Kwa hiyo tumekubaliana na mawazo ya wajumbe, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba akidi ya uhalali wa kikao iwe nusu ya wajumbe wote badala ya wajumbe wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazo lingine lililotoka wakati wa mjadala ama hoja nyingine iliyotoka wakati wa mjadala ilikuwa ni kuhusu akidi wakati wa kufanya maamuzi katika ngazi ya kamati, na kwamba iwe ni kwa wingi wa kura bila kujali sehemu ya muungano, sehemu ya Jamhuri ya Muungano wanakotokea wajumbe. Na la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni hoja zilizokuwa zimetolewa. Na la tatu ni kwamba akidi ya wakati wa kupitisha masharti ya katiba inayopendekezwa iwe ni theluthi mbili ya wajumbe wote wanaotoka Tanzania bara na idadi hiyo hiyo ya wajumbe wanaotoka Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepitia upya ama tumepitia kwa kina tena sheria ambayo imetuweka hapa sisi na majukumu yetu. Baada ya kuipitia hiyo sheria, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo maelezo marefu kidogo kwa ajili ya hizi hoja mbili ambazo hatukuweza kuzichukua namna zilivyo kwa sababu ambazo nitazieleza. Kwa hivyo nataka kueleza sasa misingi ya sheria namna inavyotutaka tuwe na theluthi mbili za kila upande katika maamuzi ya kamati na pia katika maamuzi ya bunge hili maalum. Nitatoa hizo sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tukisoma sheria wote tunazo nakala zote mbili, sheria ya Kiingereza na sheria ya Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 26(2), kifungu cha 26(2) cha sheria ambayo tumekisoma sana humu ndani, lakini nitaomba niwarejeshe wajumbe tena ili niweze kutoa hii mada vizuri. 26(2) nitasoma. Ili katiba inayopendekezwa iweze kupitishwa katika bunge maalum itahitaji kuungwa mkono kwa wingi wa theluthi mbili ya idadi ya wajumbe wote wa bunge maalum kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya idadi ya wajumbe wote wa bunge maalum kutoka Tanzania Zanzibar. Hii ni sheria ya Kiswahili, Mheshimiwa Mwenyekiti, na naomba ndugu wajumbe tuzingatie maneno ili katiba inayopendekezwa iweze kupitishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende tena kwenye sheria ambayo ni ya Kiingereza. Kifungu cha 26(2), wa ndugu wajumbe, naomba nisome. The provisions of the proposed constitution shall require passing by the Constituent Assembly on the basis of support of two-thirds majority of the total number of members hailing from mainland Tanzania and two-thirds majority of the total number of members hailing from Tanzania, Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuvipitia hivi vipengele viwili, sisi tumeona kwamba tafsiri ambayo tunaweza kuitoa hapa ni ile ambayo itatupelekea kuwa na mwafaka ule ambao katiba inayopendekezwa tutakapofika wakati wa kuipigia kura, ili isiwe na maswali mengi kuliko ile tafsiri ambayo italeta maswali mengi. Kwa hiyo tumeichukua tafsiri ile itakayotupeleka kwenye mwafaka, na nitaeleza kwa nini tumesema kwamba tuchukue tafsiri inayotupeleka kwenye mwafaka. Sababu hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko tatu. Ya kwanza, sheria ya mabadiliko ya katiba, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilitungwa kwa lugha ya Kiingereza, baadaye ikatafsiriwa kwa Kiswahili. Kwa sababu hiyo, kamati ililazimika kwenda kuangalia sheria ya tafsiri za sheria ili tujiridhishe maana ipi itatusaidia zaidi kufikia lile lengo ambalo sheria inatutaka tulifikie. Kwa sababu hiyo, tumesoma kifungu cha 84(2) cha sheria ya tafsiri za sheria ambayo inasema kwamba sheria ikiwa ilitungwa kwa lugha moja baadaye ikatafsiriwa kwa lugha nyingine na lugha zote mbili zikawa zimechapishwa, yani machapisho yakatoka ya lugha mbili, lugha ile iliyochapishwa kwanza ama lugha ile ambayo sheria ilitungwa kwayo ndiyo ambayo tafsiri itachukuliwa. Katika mazingira haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaona kwamba sheria iliyotungwa kwanza ni ya Kiingereza. Kwa hivyo tafsiri halisi tutakayoiona kwamba inatupelekea kwenye mwafaka mwisho wa yote ni tafsiri iliyoko kwa Kiingereza. Na pia labda kwa ufafanuzi tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma hicho kipengele cha 84(2) kinaeleza kuhusu inapotokea mgongano au shaka, unachukua tafsiri ya lugha ambayo ilitungwa sheria kwayo. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hicho kifungu cha 84(4) kinaeleza kwamba pale ambapo sheria imetungwa katika lugha mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti, lugha ambayo itachukuliwa ni ya Kiingereza. Hicho ni kipengele cha 4 katika hicho kifungu cha 84. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo hayo tumesoma kifungu cha 26(2) cha lugha zote mbili na tumejiridhisha kwamba kwa kuangalia sheria ya tafsiri ni vizuri tukaangalia ya Kiingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya pili. Sababu ya pili ni kwamba tumepata swali la kujiuliza baada ya kusikiliza mijadala ya ndugu wajumbe humu ndani kwamba je, maneno hata kama tutachukua tafsiri ya Kiingereza, je, maneno the provisions tulionayo kwenye hili toleo la Kiingereza, je, yanamaanisha katiba yote itakapokuwa imekamilika au unaweza ukachukua kipengele kimoja au ibara moja ukaiita the provisions? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hii sababu yetu ya pili tukarudi tena kwenye sheria ya tafsiri ambayo inasema kwamba katika kifungu cha 8C kinatoa maelezo kwamba maneno katika umoja yanajumuisha maneno katika wingi wa maneno na katika wingi yanajumuisha maneno katika umoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo hayo tukaona kwamba maneno the provisions yaliyoko katika kifungu cha 26(2) yanaweza pia kutafsiriwa kuwa ni each provision kwa sababu yenyewe yako mengi, yanaweza kuwa moja moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliweke wazi hili kwamba tulijaribu kutafuta tafsiri itakayotupeleka kwenye mwafaka ule ambao tunaokusudia ili tupate katiba inayopendekezwa ambayo itatusaidia sisi wote na Watanzania ambao wanaisubiri katika kura ya maoni. Hivyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hii sababu ya pili ni kwamba tumeona kwamba maneno the provisions yanaweza yakatafsiriwa kwa namna hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ya kuhusu idadi ya wajumbe wa bunge maalum. Na hii sababu imetulazimu kufanya hiyo hesabu ili tusaidie sisi wote wajumbe katika kuelewa kwa nini sisi pamoja na zile sababu za kisheria tulizozitaja, lakini hii sababu ya hesabu za namna tulivyo humu ndani pia inasaidia kuona kwamba maamuzi yetu yapangwe kwa namna gani. Hii ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi ya wajumbe ambao wanapaswa kuwa katika hili bunge maalum ni 639. Katika idadi hiyo, asilimia 65 ya wajumbe wote ambao ni 415 wanatoka Tanzania bara. Katika idadi hiyo ya 639, Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia 35 ya wajumbe wote ambao ni 224 wanatoka Tanzania Zanzibar. Sasa ukiangalia hesabu hizi ni kwamba upande mmoja wa muungano una asilimia 35, upande mwingine wa muungano una asilimia 65. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa kuzingatia pendekezo tuliloliweka katika kanuni ya 54(2) kwamba kutakuwa na kamati 12, ikiwa Mheshimiwa Mwenyekiti wajumbe wako wataridhia, sisi tulivyopendekeza kamati 12 tuliona kwamba wajumbe watakuwa 53 kwa kufuata hiyo hesabu. Katika hao wajumbe 53, wajumbe 35 watatoka Tanzania bara na wajumbe 18 watatoka Tanzania Zanzibar. Kwa maana hiyo, ili kutimiza matakwa ya kifungu 26 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mabadiliko ya katiba, ili masharti ya rasimu ambayo tumeletewa ya katiba yaweze kupitishwa, yatahitaji kuungwa mkono na angalau wajumbe 24 kutoka Tanzania bara na wajumbe 12 kutoka Tanzania Zanzibar. Vivyo hivyo, masharti hayo hayo ya rasimu ya katiba ili aweze kupitishwa katika bunge maalum yanahitaji kuungwa mkono na angalau wajumbe 149 kutoka Tanzania Zanzibar na wajumbe wasiopungua 276 kutoka Tanzania bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uchambuzi huu, endapo akidi ya kikao cha bunge maalum wakati wa kufanya maamuzi itakuwa nusu ya wajumbe wote bila kuzingatia Jamhuri ya Muungano, upande wa Jamhuri ya Muungano wanakotoka, itatuletea tatizo katika maamuzi. Na hii ni kwa sababu pamoja na kwamba wajumbe waliipendekeza hivyo na pia ni wengi waliopendekeza hivyo, lakini tumeamua kuweka hizi sababu zote ili ndugu wajumbe tuweze kuwa pamoja katika hili ambalo kamati inapendekeza. Ni kwa sababu ukiangalia hizi namba kwa kadri tulivyozifanya hizi hesabu ni kwamba upande mmoja wa muungano ikitokea, si lazima lakini inaweza kutokea, upande mmoja wa muungano ukihudhuria wajumbe wote una uwezo wa kutoa maamuzi, wakati upande mmoja wa muungano hata wakihudhuria wajumbe wote hawataweza kutoa maamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili labda tu kwa kuonyesha msisitizo ni kwamba wajumbe 35 ukichukulia kamati, wajumbe 35 kutoka Tanzania bara ambao watakuwa ni theluthi mbili tayari wana uwezo wa kufanya maamuzi kwenye level ama kwenye ngazi ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nihitimishe kwa kusema kwamba kwa ujumla tafsiri ya kifungu cha 26(2) cha sheria ya mabadiliko ya katiba kinapoongelea akidi, sisi kamati tumeona kwamba kwenye uamuzi ni vizuri sharti hili likazingatiwa, kwa sababu maamuzi yanaanzia kwenye ngazi ya kamati halafu ndio yanakuja bunge maalum, yote ni maamuzi. Kwa hiyo sisi baada ya kuona hiyo tafsiri na kufuatilia hizo sababu tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunapendekeza kwamba akidi wakati wa kuhalalisha vikao iwe ni nusu ya wajumbe wote, wakati akidi ya maamuzi ifuate matakwa ya sheria, kwa sababu Kwa sababu hizo za msingi ambazo nimekwisha kuzieleza, sababu za kisheria, sababu za tafsiri na sababu za idadi ya wajumbe tuliopo kwenye Bunge la Katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa idhini yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Ismail Jussa Ismail ili atoe ufafanuzi wa jinsi kamati yetu ilivyozingatia suala la uwasilishaji wa taarifa za kamati za Bunge maalum katika Bunge maalum.
Mheshimiwa Jussa, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia jioni hii kukutana hapa ili kuhitimisha mjadala huu wa rasimu ya kanuni za Bunge Maalum la Katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na wewe kwa kuniruhusu kufanya kazi niliyotumwa na mwenyekiti wa kamati ulioiteua Mheshimiwa Profesa Mahalu ili kutoa maelezo kuhusiana na eneo hili moja la uwasilishaji wa taarifa za kamati za Bunge Maalum katika Bunge Maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jumla baada ya uwasilishaji uliofanyika, wajumbe walikuja na hoja mbili kubwa kwa mtazamo wetu. Ya kwanza, waliona si vyema kwamba ripoti au taarifa za kamati mbalimbali zitakuwa zimepitia zile sura ambazo watakabidhiwa kwa kipindi kile, kwamba ripoti zao wazipeleke katika kamati ya uandishi, halafu kamati ifanye majumuisho na baadaye kamati ya uandishi ndio ije iwasilishe ndani ya bunge maalum. Wajumbe kwa idadi si haba walipendekeza kwamba wenye viti wa kamati zenyewe ndio waje katika bunge maalum kuja kuwasilisha taarifa zao. Na walikuwa na hoja. Hoja yao ni kwamba ile hisia, sababu na misingi iliyopelekea kufanya maamuzi au mapendekezo atakuja nayo zaidi ataweza kuzieleza kwa ufasaha mwenyekiti wa kamati husika kuliko yule ambaye amepelekewa tu na kuja kuwasilisha hapa. Hiyo ilikuwa hoja moja, mwenyekiti. Hoja ya pili ilikuwa ni kwamba kamati ya uandishi ibaki na jukumu moja tu la kuandaa majumuisho ya taarifa zote baada ya kuwa zimewasilishwa hapa na kuanza kutengeneza rasimu ya ibara za rasimu ya katiba inayopendekezwa ambayo baadaye tutakuja kuletwa hapa kwa ajili ya kuja kupigiwa kura ya mwisho. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sikueleza kile ambacho kamati tumeamua tukipendekeze hapa baada ya mjadala tuliofanya kwa siku mbili, tuliona kwamba kuna haja kidogo kufafanua kile ambacho tulikuwa tumekipendekeza, kwa sababu ilionekana katika michango ya wajumbe mbalimbali wengine tunahisi kama vile walikuwa hawakuelewa kile ambacho labda tulikuwa tumekikusudia barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichokiangalia sisi mapema ni kwamba ikiwa utazigawa sura za rasimu kwa kipindi maalum kwenda kujadiliwa na kila kamati, na ili wape kila wajumbe wa kamati au kila kamati fursa ya kuchangia na kujadili kila kitu, manake wote baadaye itabidi waje wawasilishe ripoti zao hapa. Sasa ukichukulia kwa pendekezo ambalo tumelitoa la kamati 12 ambalo tulikuwa tumezipunguza tayari mwenyekiti, kwa rasimu ya awali ilikuwa ni kamati 17. Tuliona kwamba kuja kuwasilisha hapa taarifa 12 itachukua muda mrefu sana wa bunge maalum ambao pengine ungetumika kwa kupata mjadala wa jumla kama ambavyo tumeuona uliofanyika katika siku mbili zilizopita. Na mjadala wa aina ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, una ladha yake kama tulivyoona jana. Unasaidia kuelewana na pia kuelewa hisia za upande mwingine. Kwa hivyo hilo lilikuwa moja. Lakini jingine tulisema pengine pia inaweza kuwachosha wajumbe kwamba kwa sababu inawezekana mnajadili sura zile zile mbili. Kwa hivyo pengine hasa katika sura ambazo pengine hazina mivutano sana, ukakuta maelezo yanayopelekea kukubaliana ni yale yale. Kwa hivyo kuja kupokea ripoti 12 hapa moja baada ya nyingine, ikiwa pengine kwa ujumla inarejea hoja zile zile, tukiona itachukua muda mrefu sana. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ndio mantiki awali iliyotupelekea kupendekeza kwamba ili kuepusha hilo, basi wajadili, waandae taarifa zao, wale ambao watakuwa wamekubaliana wapeleke katika kamati ya uandishi, na kamati ya uandishi ifanye kazi ya kuhariri zote na kuziweka pamoja ili baadaye ije taarifa moja. Na huo ulikuwa ndio msingi wa kuweka muda mrefu kwa kamati inapokuja kuwasilishwa ripoti ya pamoja ile, kwa sababu kutakuwa kuna maelezo mengi kutoka katika kamati mbalimbali. Bila shaka palikuwa na hoja ile nyingine inahusu taarifa ya maoni ya wajumbe wachache waliotofautiana, hiyo itakuja kuelezwa na mjumbe mwenzangu, lakini kimsingi hilo lilikuwa ndio pendekezo letu. Sasa haikuishia hapo mwenyekiti. Nafikiri kama wajumbe walipata nafasi ya kusoma vizuri kanuni, tulipendekeza hata mpangilio wenyewe wa mjadala. Tulipendekeza kwamba kila sura mbili zitakazokuwa zimegawiwa kufanywa kazi zinaweza zikachukua jumla ya muda wa siku 8. Kwa maana kwamba siku mbili za mwanzo zitolewe kwa kamati kwenda kupitia na kujadiliana wenyewe, na bila shaka kuandaa taarifa yao. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wapeleke katika kamati ya uandishi. Na kwa sababu zitakuwa ni takriban 12 au jumla ni 12, tukapendekeza kamati ya uandishi ipewe muda wa siku 2 kwa ajili ya kufanya kazi ya kuzijumuisha zote, au kwa neno tulilozoea kufanya consolidation. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukapendekeza siku ya 5 sasa tutumie nusu siku ambayo kwa mpangilio uliopendekeza utakuwa na muda wa saa 4, yani kuanzia saa 3 hadi saa 7 kuwasilisha kamati ya uandishi kuwasilisha ripoti ile ya jumla, na baadaye wale wenye mawazo tofauti pia kuwasilisha ripoti yao. Baadaye tukapendekeza mwenyekiti kwamba siku moja na nusu nyingine itumike kwa mjadala wa pamoja ndani ya bunge maalum. Na hoja yetu ilikuwa ni kwamba kimsingi wajumbe watakuwa wameshapata nafasi ya kupendekeza kila kitu katika kamati zao na kutoa maoni yao. Na kwa idadi tuliyopendekeza kama ilivyokuwa imesomwa punde hapa, unaweza kuwa na wajumbe kama 53 katika kila kamati. Kwa tunadhani kwa muda wa siku 2 ni rahisi kila mjumbe katika jumla ya 53 kupata nafasi, kuliko pengine hata ungetenga wiki nzima kwa sura mbili kwa bunge zima wajumbe 635 kupata nafasi ya kuchangia humu ndani. Kwa hiyo tukasema zile siku moja na nusu ziwe kwa yale maeneo sasa ambayo itakuwa yalikubaliana na yale ambayo wajumbe wametofautiana, labda sasa kutafuta njia gani ya kuweza kuleta pamoja. Na kwa sababu bila shaka Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la kushawishiana kwa nguvu ya hoja. Hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tumetumia tayari siku 6. Tukapendekeza sasa siku ya 7 itumike kwa kamati ya uandishi tena kufanya majumuisho ya mjadala ule wa ripoti zilizowasilishwa hapa zote mbili na mjadala ambao umetoka humu ndani, na baadaye kutengeneza rasimu ya ibara baada ya mjadala ule ambalo zitakuja kupigwa kura siku ya 8 ndani ya bunge maalum kwa zile sura mbili ambazo tumependekeza zifanyiwe kazi. Hilo lilikuwa ndio pendekezo letu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo nimechukua muda kidogo sababu tukubaliana tulieleze kwanza kwa ufasaha kabisa ili wajumbe waelewe nini tulikuwa tumekusudia na nini mantiki yake. Lakini pamoja na kusema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, alikuja pendekezo jingine vile vile kwamba pengine kupeleka sura mbili kwa mpangilio zilivyokaa katika rasimu haitakuwa sawa. Wako wajumbe waliotoa mawazo hayo, wakapendekeza kwamba zitafutwe sura ambazo maudhui yake yanafanana au yanaoana ziwekwe pamoja. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tumelijadili kwa muda mrefu katika kamati baada ya kumaliza mjadala jana hapo, na kimsingi tumeona sisi bado tunashawishika na pendekezo ambalo tulikuwa tumelileta kwenu, Lakini bila shaka maamuzi yako katika au kwa wajumbe wenyewe wa bunge maalum. Kwa hivyo kimsingi tumekubaliana sisi kamati tuje hapa na pendekezo ambalo limechukua maamuzi mliyotaka kwamba sasa wenye viti wa kamati ndio wasilishe taarifa zao katika kamati, katika bunge hili maalum, ikiwa mtaridhika, baada pia kuifahamu hoja yetu vizuri zaidi. Lakini pili, kamati ya uandishi kama mlivyopendekeza ibaki na jukumu moja tu sasa, kwa sababu sasa wote tutakuja kuwasilisha hapa, itabaki kufanya kazi ya kukusanya mjadala hapa na kuandaa rasimu ya ibara ambazo zitakuja kupigiwa kura humu ndani. Hilo ndio pendekezo ambalo tumekuja nalo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo hapo palikuja hoja kuhusiana na kanuni 32(1) kama nilivyokwisha kusema punde hivi kwamba wajumbe walipendekeza kwamba zile sura mbili mbili ambazo zinatolewa kwenda kufanyiwa kazi zisiwe kwa mpangilio tu kama ulivyo ndani ya rasimu, kwamba ya kwanza na ya pili, ya tatu na ya nne hadi kufikia 16, ukiacha 17 ambayo ina masharti ya mpito na masharti yatokanayo. Tumependekeza kwamba kanuni sasa ziruhusu kamati ya uongozi ambayo tumeipendekeza inatajwa katika kanuni ya 58, ambayo pia ina jukumu la kufanya ratiba ya jumla ya shughuli za bunge hili maalum, kupanga hilo na yenyewe kupendekeza au kuamua, sio kupendekeza, ni kuamua, kuamua ni sura mbili zipi zinazoana ambazo ziwajadiliwe kwa pamoja. Lakini ambalo tumelisisitiza Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba sisi kamati yako hatukupendelea katika kuzioanisha na kuzipeleka kwa pamoja ziwe zaidi ya sura mbili. Tunadhani hata kama zinapelekwa zinazoana, basi pia ziangaliwe zisizidi mbili, kwa sababu ya kazi ya kina ambayo inapaswa kufanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana hiyo ni kwamba kamati ya uongozi itapaswa izitizame na iamue zipi ambazo zinapaswa kujadiliwa kwa mpangilio huo. Palikuja na hoja hapa kwamba kwa mfano sura ya kwanza ya sura ya 6 maudhui yake na wana wako ambao walipendekeza kwamba hapana, tutizame zile ambazo zina mwelekeo wa kurudisha zaidi kabla ya kuingia katika zile ambazo labda tofauti tunazijua ni kubwa. Hiyo litakuwa sana jukumu la kamati ya uongozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndio mapendekezo ambayo tumekuja nayo na tunawaomba na kuwashawishi wajumbe sasa kukubaliana nayo ili kanuni hizi ziweze kusonga mbele na tuweze kufanya shughuli nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, niwashukuru wajumbe kwa kunisikiliza kwa utulivu na nikushukuru kwa kunipa fursa hii na naomba kuwasilisha. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa idhini yako sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Amon Mpanju ili atoe ufafanuzi jinsi kamati yetu ilivyozingatia suala la uwasilishaji wa taarifa ya wajumbe wachache, yaani kwa Kiingereza minority report or opinion.
Maiki hapa.
Asante.
Takuja kuchukua.
Haya.
Karibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nitoe mapendekezo ya kamati yako ya ushauri iliyoteua kuhusiana na hoja ya taarifa kinzani kama ilivyowasilishwa mbele ya semina yako jana kwenye rasimu ya kanuni iliyosambazwa kwa wajumbe. Kuhusiana na hoja ya taarifa kinzani, wajumbe kwanza walitaka ufafanuzi kuhusu hii neno kinzani, lakini pia kuna walioeleza mawazo yao kwamba uwasilishwaji wa taarifa kinzani ama hoja kinzani ungepoteza muda wa bunge maalum. Kadhalika kuna waliopendekeza kwamba Taarifa kinzani ijumuishwe kwenye taarifa ya pamoja ya kamati inayowasilishwe kwa pamoja, na kwamba kama kutakuwepo na kutofautiana basi kamati ya mashauriano ifanye kazi yake, na endapo wajumbe walio na maoni ama mawazo ya wachache ama kinzani, endapo wasingelizika na maamuzi ya kamati ya mashauriano, basi wangekuja kwenye mjadala wa pamoja wa bunge maalum na kuweza kueleza hoja zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufuatao ni ufafanuzi kuhusiana na hiyo taarifa au hoja kinzani. Kwanza, kama ilivyofafanuliwa kwenye kanuni ya 3 inayotoa tafsiri ya neno taarifa kinzani, inaeleza kwamba hii ni taarifa ya mawazo au maoni ya watu walio wachache ambayo inatofautiana na maoni ya watu walio wengi kwenye kamati. Na kwa kamati baada ya kuangalia kanuni ya 32 kanuni ndogo ya 4 pamoja na kanuni ya 33 na kuzingatia maoni ya wajumbe ambao waliyatoa siku ya juzi na jana, imependekeza mambo yafuatayo. Moja, jina la taarifa kinzani libadilishwe na iwe ni taarifa ya walio wachache. Mbili, ni kwamba hii taarifa ya walio wachache iunganishwe kwenye taarifa moja ya kamati na isomwe kwa pamoja, lakini mfumo wa uwasilishaji wake uwe kama alivyoeleza Mheshimiwa Jussa kwamba itawasilishwa na mwenyekiti mmoja toka miongoni mwa wenyeviti wa kamati ambaye atawasilisha sehemu yenye maoni ya walio wengi, lakini ili kuzingatia misingi ya demokrasia na kujenga misingi ya maridhiano ambayo sote tumekubaliana kwamba utakuwa ni mwongozo katika utungaji wa katiba yetu, kamati imeonelea kwamba ni vyema wale walio na maoni, wale wenye maoni machache yanayotofautiana maoni ya walio wengi wapewe fursa moja kutoka miongoni mwao, pamoja na kwamba itakuwa imeandikwa kwa pamoja, waje mbele ya bunge maalum waweze kuwasilisha. Na sababu ya kuwapa fursa, pamoja na kwamba ni msingi wa kidemokrasia ambao utajengea heshima nchi yetu, ni kuwapa fursa ya kuweza kueleza kwa ufasaha, kwa umakini, ili wajumbe wa bunge maalum waweze kuelewa kinachowasilishwa kwao. Na hii ni kwa vile mtu ambaye analijua jambo anaweza kulifafanua vyema kuliko ikisomwa tu. Anaweza kulifafanua kwa mifano. Mathalan, nitolee mfano kundi langu la watu wenye ulemavu. Labda kwenye mijadala ya kamati inaweza ikatokea kwamba hoja yao haijaeleweka kwa wanakamati ama haikupitishwa, lakini bado ina mashiko kwao. Mfano, inaweza kwamba wanaomba kwamba miundombinu na vyombo vya usafiri viwe rafiki kwao, lakini kule isiwe imepata usikivu unaostahili. Ukiwapa fursa ya kuweza kuwasilisha hapa mbele ya bunge tukufu, wanaweza kufafanua kwa mifano na kuelezea madhara yanayowasibu, na hatimaye wajumbe wa bunge maalum wakaweza kuwaelewa na kuweza kukubaliana na hoja yao. Kadhalika, mifano kama hiyo inaweza kutumika kwa makundi mengine ambayo kwa muundo wa bunge maalum ndani ya bunge hili ni wachache. Mfano, wafugaji, wakulima, wavuvi na hata wanawake. Inaweza ikatokea kwenye mijadala ya kamati hoja yao haikufanikiwa kueleweka, lakini ikawa bado ina mashiko na ina maslahi kwa taifa letu. Hivyo wakipewa fursa ya kuifafanua wenyewe mbele ya bunge maalum, wanaweza kufanikiwa kushawishi na hatimaye ikaweza kupitishwa kwa wingi kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini kamati imefikia mapendekezo haya? Moja, kama nilivyoeleza hapo awali, ni kutoa fursa kwa hili kundi lililo dogo kuweza kueleza mawazo yao. Mfano, kundi la watu wenye ulemavu katika wabunge wa bunge la maalum la katiba ambao ni 639, takriban wapo 25.
Hata ukiwagawa kwenye kamati 12 zitakazoundwa kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa mapendekezo ya kanuni, utapata takriban kwenye kamati moja watu wawili kati ya 53. Uwezekano wa mawazo yao kupenya ni mdogo mno. Kadhalika hivyo hivyo kwa makundi mengine, lakini ikitolewa fursa ya wao kuweza kufafanua kwenye bunge maalum, inaweza ikashawishi wajumbe na wakaona mantiki ya hoja na hatimaye ikaweza kupitishwa kwa maslahi ya kundi husika na kwa maslahi ya taifa letu. Vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema ikumbukwe kuwa wanaonekana ni wengi leo, kesho wanaweza kuwa wachache. Hii inashadidiwa ama inapewa uzito na kwanza hoja inayowasilishwa. Hoja inayowasilishwa ikikubalika miongoni mwa wajumbe inaweza ikapita, wakati wale waliodhani ni wengi wakaweza kushindwa, lakini hao waliodhani ni wengi siku ya kwanza leo wakawa wachache. Ukiwapa fursa ya kuweza kufafanua, unaweza wakakuta wakawashawishi wajumbe na hatimaye hoja yao ikapita kwa maslahi ya taifa letu. Pia ni vyema ifahamike kuwa ndani ya hata ya chama chochote cha siasa, miongoni mwao wanaweza wakatokea ambao wale ni wachache, lakini hoja zao zisiweze kupenya, lakini zikawa ni hoja zenye maslahi kwa taifa letu na kwa ajili ya mustakabali mzima wa utungaji wa katiba ambao sote tumekubaliana utakuwa ni wa maridhiano, na hatimaye ikaweza kushawishi wajumbe na hoja ikapita kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema ikumbukwe kwamba si kweli kwamba walio wengi daima huwa wako sahihi, bali wanaweza wakawepo walio wachache wenye hoja zenye mantiki, zenye maslahi mapana kwa taifa, na endapo wakapewa fursa wakaweza kuchangia vyema na hatimaye tukapata katiba yenye kujenga maridhiano miongoni mwa Watanzania. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema itambuliwe kwamba takwa la kutoa fursa ya kusikilizwa na kuelezwa maoni na uhuru wa kuweza kueleza na kushiriki katika mijadala ni matakwa ya kisheria. Sheria yetu ya mabadiliko ya katiba sura ya 83 kifungu cha 27 kifungu kidogo cha pili kimetoa mwanya huo. Kwa hiyo ni vyema bunge maalum litoe fursa kwa hawa watu walio wachache kuweza maoni yao kusikilizwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhitimisha, ni vyema bunge lako na wajumbe watambue kwamba mchakato wa utunzi wa katiba ni mchakato wa kidemokrasia ambao inabidi uzingatie matakwa na kutoa fursa kwa watu walio wote kwa ajili ya kumbukumbu ya vizazi vijavyo. Hii ni kwa vile maoni ya walio wachache ambayo yanaweza asipenye katika mchakato wa utunzi wa katiba, lakini ikawa na sababu na hoja zenye mantiki, yanaweza yakatumika kama rejea na kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hali kadhalika itatoa mfano mzuri na sura njema kwa taifa letu, ama taswira njema kwa taifa letu kwamba mchakato wa utunzi wa katiba kwa Tanzania haukutoa fursa tu kwa watu walio wengi, bali hutoa fursa hata kwa walio wachache kuweza kushiriki na kueleza vyema mawazo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nihitimishe kwa kulieleza bunge lako maalum kwamba kamati imeona ni vyema mawazo haya yapewe fursa ijapo yatawasilishwa kwenye ripoti ya pamoja ya kamati. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Right here.
Where's my stick? Thank you.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kanuni ya 37 fasili ya 3 na 4, kanuni ya 38 fasili ya kwanza na kanuni ya 45 fasili ya pili ambazo zinazungumzia suala la upigaji kura, kura ya siri au kura ya dhahiri. Suala la kura ya wazi au kura ya siri, hata sisi kwenye kamati limetusumbua sana, limetusumbua sana. Tumeona kwamba iwe kura ya wazi iwe kura ya wazi ni mchakato wa demokrasia, iwe kura ya siri ni mchakato wa demokrasia. Kati ya hizi kura hakuna kura inamzuia mpiga kura haki yake ya kupiga kura. Sasa basi, kamati imejadili suala hili kwa kuzingatia mjadala ulivyokuwa hapa kati ya wajumbe. Nagundua kwamba wajumbe walizungumzia namna zote mbili za upigaji kura, yani kwa siri na kwa dhahiri, walikuwa na hoja za msingi. Hatuwezi kukataa hilo. Aidha, kamati inakubali kuwa namna zote za upigaji kura zinazingatia misingi ya demokrasia. Sasa basi, hata hivyo, kamati yetu inadhani kutokana na wajumbe kuwa na mawazo tofauti katika swala hili, basi swala hili liamuliwe na wajumbe wenyewe. Baada ya hayo, mwenyekiti, yatakaoamliwa na wajumbe ndio atakayokwenda kujazilia au kuweka marekebisho au kuboresha au kubadilisha kanuni husika. Kwa hiyo tunaliacha kwa wajumbe, mwenyekiti. Kwa kifupi, mwenyekiti, naomba tu nizungumzie kwa kifupi sana sehemu chache za kanuni zilizopo kwenye rasimu ile, tukionyesha kwamba tumekubaliana na mawazo, maelezo, marekebisho na mabadiliko ambayo wajumbe walituomba tuyaweke ili kuboresha kanuni hizo. Nasema nitafanya kwa kifupi tu ili tufahamu ni kitu gani kilichoingizwa katika kanuni ambazo rasimu yake tutaangalia kesho. Kanuni ya 57, kulikuwa mijadala katika kamati za bunge maalum iwe ni ya wazi badala ya kuwa ni ya faragha, na waandishi wa habari waruhusiwe. Kamati inaafiki mijadala ya kamati kwa wazi kwa kupitia vyombo vya habari, isipokuwa wataalam wanaweza kualikwa kwa ajili ya kutoa utaalamu. Kanuni ya 19, kulizungumziwa utaratibu wa kumwondoa mwenyekiti na makamu mwenyekiti madarakani. Hoja ya kumwondoa mwenyekiti na makamu mwenyekiti lazima ipate saini za wajumbe wasiopungua nusu ya wajumbe wote wa bunge maalum. Tulivyoiweka sasa ni kwamba kamati inaafiki kuwa na utaratibu wa Uungwaji mkono wa hoja ya kumwondoa mwenyekiti kwa theluthi moja kabla ya hoja kujadiliwa ndani ya bunge maalum, na mwenyekiti aondolewe ikiwa hoja hiyo itapitishwa ndani ya bunge maalum kwa nusu ya wajumbe wote. Hili ndilo lilikuwa pendekezo na tumeliweka katika kanuni husika. Kanuni ya 61, kamati ya maridhiano iitwe kamati ya mashauriano. Hili tumekubali pia, tumeliweka, itaitwa kanuni ya mashauriano. Kanuni ya 55 fasili ya 2A, idadi ya wajumbe katika kamati za bunge maalum si lazima zilingane, na kweli tumesema si lazima zilingane, hasa kanuni 3 au 4 za kwanza ambazo zitashughulikia sana masuala ya kiutawala, lakini hizo zingine wajumbe itabidi tuwe na namba ambayo tumekubaliana kamati zitakazokwenda kujadili rasimu yenyewe, rasimu ya katiba. Kwa hiyo tumekubaliana, tumezingatia ushauri tuliopata kutoka kwa wajumbe. Kanuni ya 32 A na B, vazi la kanzu liruhusiwe. Kamati imezingatia mawazo ya wajumbe kwamba vazi la kanzu liruhusiwe. Vazi la kanzu na kofia ikiwa pamoja na makubali. Kulikuwa na hoja ya kuchangia kwa maandishi. Kamati imezingatia pendekezo hili, kwa hiyo wajumbe watachangia kwa maandishi pia watakavyoamua wenyewe. Kanuni ya 14, siku ya Ijumaa shughuli za bunge zitasitishwa saa 6 mchana kwa ajili ya kutoa nafasi kwa wajumbe Waislamu kuhudhuria sala. Kamati imezingatia hilo pia. Kanuni ya 17 fasili ya 4 kwamba mwenyekiti, makamu mwenyekiti wasipokuwepo, mjumbe yeyote atakayeteuliwa kutoka miongoni mwa wenyeviti wa kamati za bunge ataongoza shughuli za bunge hilo. Kamati imezingatia wazo hilo na kuongeza kwamba isipokuwa mwenyekiti huyo wa kamati awe na sifa za kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa bunge maalum. Kulikuwa na swala la viapo. Tumeona tufuate taratibu ya viapo ilivyowekwa katika sheria. Kwa hiyo tumezingatia sheria yafanya hivyo. Ila tumeangalia uwezekano wa viapo kwa vikundi. Maanake tusema kwamba kila mtu aape itachukua siku 2 au 3. Sasa kamati imependekeza viapo kwa wajumbe vifanywe kwa makundi matatu badala ya kila mjumbe kuapa peke yake ili kuokoa muda. Suala la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la siwa. Tulipata maoni kutoka kwa wajumbe na baadaye kushauriwa na ofisi ya katibu wa bunge maalum, ikaonekana kwamba suala la siwa tuliache kwa sasa, tuliache kabisa kwa sababu ya gharama, kwamba tutaulizwa na wananchi kwamba tumetumia fedha nyingi kutayarisha siwa. Kwa hiyo swala la siwa tunaliacha, na kifungu husika kitarekebishwa kama ilivyoamriwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, tumesikia uwasilishaji wa majumuisho waliofanya wenzetu kama ilivyowasilishwa na wasilishaji wanne kwa niaba ya wenzao. Wamesema wazi wazi kwamba eneo moja wanasema mpira kwenu, eneo la upigaji kura kama ya siri au ya wazi, hilo wametuachia sisi tuamue. Hawana pendekezo zaidi ya hilo, kwamba tunakuachieni waheshimiwa wabunge muamue wenyewe, maana kazi haikuwa ndogo. Kila mmoja aliweka hoja zake kwa kadiri ya alivyoona inafaa. Suala la akidi, kuna akidi za aina mbili. Moja, akidi ya kuendeshea kazi ambayo pendekezo nasema ni 50% ya wajumbe waliohudhuria. Na waheshimiwa wajumbe, hili limelipigia makofi sana. Akidi ya kwenye kamati na kwenye bunge zima, nasema kwa mujibu wa sheria, basi tuifuate sheria kama inavyoeleza, hasa kwenye sheria ile ya Kiingereza na kutokana na tafsiri ya sheria kwa mujibu wa vifungu alivyovitaja hapa, kwamba akidi ya kufanya maamuzi ndani ya kamati na ndani ya bunge hili iwe ni theluthi mbili ya wajumbe kwenye bunge hili, ya wajumbe wote. Kwenye kamati bila shaka itakuwa kwa mujibu wa wajumbe waliopo pale ndani ya kamati, theluthi mbili ya kila upande ya wajumbe. Sasa waheshimiwa, katika mambo makubwa ambayo yalikuwa na mjadala mkubwa hasa ni hayo mawili, na kutokana na uwasilishaji wa ripoti kinzani, ripoti hiyo ya wachache itakuwemo ndani ya ripoti ile kubwa, ila tu inapendekezwa kwamba mmoja kati ya wale ambao ametofautiana na walio wengi, basi yeye ndio anawasilisha, kwa mifano mingi ambayo imetolewa, kwa kutegemea kwamba katika wale waliotofautiana na wengi ndio atayofafanua vizuri zaidi. Sasa kuna mambo ambayo tumeachiwa na kamati, kuna mambo ambayo yamependekezwa na kamati, mengine inaonekana kama vile yamekubalika. Sasa ni juu yetu kusema tunakwenda vipi.
Mwenyekiti, swala kabla ushauri swala.
Haya, swali.
Mimi hapa mkono wako wa kushoto, Mheshimiwa Hamza.
Okay. Swali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru sana Profesa kwa utaalamu wake aliokuja kutuonyesha hapa, zaidi kuzingatia sheria. Lakini mimi nilikuwa na swala moja ambalo nahisi bado halikuzingatiwa vya kutosha katika suala la mwenyekiti wa bunge maalum kuendesha vikao. Alielezea kwamba wenyeviti wa kamati ambao watakao wanaongoza kamati nyingine, ambapo katika sheria haikuelezwa kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti kama watakuja na wenyeviti wasaidizi. Kwa hiyo hapa alisema kwamba mwenyekiti wa kamati kama mwenyekiti na makamu mwenyekiti amedharurika, yeye ataweza kuchea hicho kiti. Sasa je, na alieleza vile vile atakalia kiti yule ambayo ana sifa za kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge. Na hili bunge sio la wanasheria wote. Kuna wakulima, wafugaji, watu wanaweza wakakubaliana kwamba kamati hii akae mfugaji, kamati hii akae mkulima, kamati hii. Hatuna hizo digirii au shahada mnazozitaka. Sasa je, ikiwa wenye viti wote hatakuwepo mwenye hiyo sifa ya kuwa mwenyekiti wa bunge, nini tutafanya? Sasa hili nadhani wangetusaidia ufafanuzi kabla kuja hayo mambo mengine ya maridhiano. Asante mwenyekiti.
Ombi. Ombi. Ni wapi ombi?
Upande huu.
Okay, ombi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa nafasi hii ya jioni hii, lakini naomba niruhusu nimpongeze sana Profesa au kamati yako ya watu 20 kwa uwasilishaji mahiri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo tatizo ambalo labda ningekuomba na waheshimiwa wabunge niwaombe kama inawezekana, swala hili la siri na uwazi. Jana kuna mjumbe mmoja alipendekeza, kama sikosea, nafikiri Mheshimiwa Mbatia, kabla hatujafika huko kwa wajumbe wote kuulizwa au kupiga kura, kwa nini busara isitumike sasa, kuanzia sasa, kamati ya maridhiano au ya mashauriano ikaenda ikalikalia hili? Sikilizeni basi,
Tumsikilize.
Kama alivyoshauri, endapo labda ikishindikana sasa, baada ya hayo mashauriano, ndio sasa tuje tupige kura. Nakushukuru mwenyekiti.
Mwenyekiti, mkono wako wa kulia Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, nimeona ombi la Mheshimiwa Mama Anna.
Asante mwenyekiti. Mimi naomba kuchukua nafasi hii ya kwanza kuwashukuru kabisa kabisa, kamati yako imefanya kazi nzuri sana. Mambo yaliyobakia ni machache, yako ndani ya uwezo wetu, tunaweza kuyamaliza. Mimi nina swali moja tu, swala la kiapo cha jumla cha pamoja, naomba ufafanuzi. Tunaapaje kwa ujumla? Labda makundi ya kiapo tungeyajua, kwa sababu katika kanuni kuna kushika Biblia, kuna kushika Korani. Sasa hicho kiapo cha pamoja cha kundi tunafanyeje? Nataka tu ufafanuzi, kwa sababu alafu napo hapa kuna mahali pa kutia saini kwamba nimeapa. Hapa kushaapa tu basi amekwisha. Lazima tupate hayo ufafanuzi kidogo. Mimi kidogo hilo limenitatiza. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mkono wa kulia mheshimiwa hapo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na naitwa Paul Makonda. Kipekee nipongeze kamati kwa kazi kubwa na nzuri iliyoifanya ambayo inatupa moyo ya kwamba hili ndio bunge na hawa ndio watu tunaowatamani kuona wakiendelea kufanya kazi ya kuboresha na kutupatia katiba njema. Lakini nilikuwa naomba nipate tu uelewa wa mambo mawili madogo. Moja, nimeangalia katika mgawanyo wa zile siku zilizotolewa, kazi zitakazoweza kufanyika katika zile sura mbili ambazo zitakuwa na siku 8, lakini katika siku ya mjadala ikawa imewekwa siku 1.5, ambayo siku 1.5 kwa uelewa wangu tu nikaanza kupata na picha itakuwepo na wakati wa kamati yenyewe kufafanua yale ambayo ameyatoa. Sasa mimi najaribu kufikiri au kupendekeza kama kuna uwezekano angalau siku ya mjadala ikaongezeka, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, tufahamu pia mijadala hii inayofanyika ndani ya bunge ina tija kubwa sana kwa Watanzania, kwa sababu ndio wanapata nafasi ya kuelewa nini kinaendelea na kuamriwa katika bunge lao. Kwa hiyo moja kubwa ambalo ningeweza nataka kuliomba katika hilo. Lakini jambo la pili na la mwisho, sikuelewa vizuri kwenye swala zima la vile vikao vya faragha kwenye zile kanuni zetu. Sasa pale mwanzo tulisikia kwamba kamati zinapokutana zifanyike kuwa sehemu ya faragha na waamue eza kukutana na wataalamu wanaowataka kuwaita kwenye kamati zao. Lakini ilikuwepo jambo jingine la kuhakikisha ama Watanzania wanaalikwa au vyombo vya habari vinahusika kuweza kujua nini kilichokuwa kinaendelea. Sasa hapa ninapata changamoto kidogo. Nimefurahika sana na kazi ya kamati na mpaka sasa hivi hatujaona ni nani alisema nini na nani alisema nini, lakini wote wamekuja kwa ujumla na tumepata kazi yao nzuri na watu wote wanastahili pongezi. Mimi nilifikiri bado umuhimu wa faragha uendelee kuwepo ili isije kafikia hatua linaripotiwa jambo la mtu fulani amesema wakati bado bunge lako tukufu halijaamua. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo mwenyekiti. Mkono wako wa kushoto mwenyekiti.
Haya, mwongozo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa Christopher Ole Sendeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuomba mwongozo baada ya uwasilishwaji mzuri uliofanywa na kamati uliyoiteua. Kutokana na kazi iliyofanyika, yako mabadiliko ambayo yamebadilika kidogo kutoka hali iliyokuweko mwanzo kwenye rasimu tuliyopewa ya kanuni. Pendekezo langu mwenyekiti, au ushauri au mwongozo naoomba kwako, kwa kama mabadiliko haya ni mapendekezo yanayokuja mbele ya semina hii, na kwa kuzingatia kwamba mengine yatahitaji tuyaamue na mengine yanahitaji, yote yatahitaji yaamuliwe na bunge hili, nilikuwa nataka kupendekeza mwenyekiti kwamba sasa rasimu iliyosahihishwa iletwe pamoja na mapendekezo yaliyoeleza Mheshimiwa Jussa juu ya hatua zile kwa maandishi, ili tunapokuja, ili kesho tuweze kugawiwa, tuweze kuzitendea haki, kwa sababu kanuni inayoongoza unahitaji kujua kifungu cha kwanza, kanuni ya kwanza, ya pili na mtiririko wote, ili tutakapokuja kupitisha tujue tunapitisha nini, kwa sababu yaliyoletwa hapo ni mapendekezo na mengine yanahitaji maamuzi yetu kwa ujumla wake. Nilikuwa naomba mwongozo wako na kupendekeza kama inawezekana, chapisheni leo, kesho tugawieni, tupeni muda Mheshimiwa Mwenyekiti, tugaie kesho ili tuweze kuja kuzipitisha wakati tunajua tunapitisha nini. Nashukuru mwenyekiti.
Kushoto mwenyekiti huko.
Wacha tusikilize ombi la
Kushoto kwako mwenye taarifa mwenyekiti. Taarifa.
hebu kabla taarifa, kuna mheshimiwa pale naye pengine na swali, na baadaye tumalizie kwa Mheshimiwa Lukuvi, halafu tuone nini cha kufanya baada ya ufafanuzi.
Kwa kushoto kwako.
Asante na mimi kwa kupata nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru kuwa Mheshimiwa Mwenyekiti alizungumzia masuala mingi tu na tumeshukuru kuwa tumefahamu kwa uwazi. Lakini bado nilikuwa na labda mapendekezo nizungumze kama hivi, kwa sababu katika kanuni 8 hapa tunaambiwa kuwa suala la utaratibu wa kumchagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado yalitolewa mapendekezo tofauti kupitia kwa wajumbe juu ya uchaguaji huu. Yaani tulitoa mapendekezo yetu kuwa mwenyekiti akuwa mwanamume na makamu wake awe mwanamke. Lakini cha kusikitisha bado hatujaona mpaka sasa hivi hii imetolewa, wameyachukua vipi, labda maamuzi yamefikia hatua gani. Na ukizingatia katika bunge lako hili tukufu kuna wanawake wengi tu, hata Mheshimiwa Rais tumemwona katika uchaguzi wake, tuliona kuwa wanawake walikuwa 100 na wanaume walikuwa 101. Hata Mheshimiwa Rais tumejua kuwa alizingatia ajenda. Sasa tungependelea zaidi na wanawake tukajua kuwa makamo wetu au mwenyekiti awe mwanamke. Asante.
Mheshimiwa Lukuvi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni yangu ni kwamba baada ya kupokea majumuisho ya kazi nzuri iliyofanywa na kamati yetu hii ya kanuni ya watu 20, majumuisho yaliyofanywa kutokana na michango ya wajumbe wa semina hii, nilikuwa kidogo naenda sambamba na Mheshimiwa Sendeka kwamba sasa baada ya hapo nilichotarajia nachopendekeza kwamba hawa wenzetu tumewasikia wamesema wayaweke hayo, walinganishe na rasimu ile, wanaweza kuweka yale mapendekezo yao katika ngazi wakayabodi kidogo yakawa meusi, ili tujue yaliyokuwepo ni yepi na hayo mapendekezo yao yenye rangi nyeusi zaidi ni yepi, turahisishie kusoma. Na hiyo nyaraka ambayo imetayarishwa upya, najua wamefanya kazi kwa nguvu mchana huu, hawajachapisha, watuchapishie tuipate kesho. Halafu wewe tumia turufu yako utangaze siku gani tuje tuendeleze hii semina, ili tumalize hiyo semina kwa maelewano, ili tugeuke tena tuje tusome hilo azimio, tupitishe kanuni, tukisha tumeshamalizana tumeelewana kwenye semina. Kwa sababu yanayoendelea hapa sasa sio ajenda ya leo. Tunaanza kujadili rasimu ya kanuni, tunaendeleza semina ya mjadala, wakati kwa kweli tulifikiri tuyapokee haya yaandikwe, halafu hii semina haifungwi leo. Tutaendelea na hii semina, lakini baada ya kupata rasimu iliyorekebishwa kutokana na mawazo ya hawa wenzetu leo. Tutakapomaliza hiyo semina, ndipo sasa lije azimio ambalo tayari tutakuwa tunaazimia jambo ambalo tumeelewana. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, nachokutarajia, napendekeza wajumbe waniunge mkono kwamba airisha, watupe nyaraka kesho, taja siku ya kukutana kuendeleza hiyo semina ili tupitie kwa pamoja haya yaliyosemwa.
Mwenyekiti, taarifa.
Inaonekana wajumbe wengi wanakubaliana na mawazo haya yaliyotoka,
Mwenyekiti, taarifa.
lakini tukubaliane kwamba sasa ufafanuzi yale machache yaliyoulizwa, tuwaombe wenzetu hebu wafafanue, halafu tena tuende hivi.
Mwenyekiti, taarifa.
Hakuna haja. Basi kama hakuna haja, tuende na lile ambalo linakubaliwa na wengi, nalo ni kwamba tuahirishe semina yetu hii, wenzetu wakatuwekee katika maandishi marekebisho yale mbalimbali ambayo yamefanyika kutokana na michango yenu, ili hatimaye kesho zigawiwe. Sio kwamba kesho itakuwa tuna semina, ila zigawiwe. Na kwa maana hiyo nitawaomba waheshimiwa wabunge, sijui kama saa ngapi watendaji mnaweza zika saa 4. Kwa hiyo kesho kuanzia saa 6 Mchana, waheshimiwa wabunge, tuje hapa, watendaji watakuwa wanagawa nyaraka hizo ambazo zimerekebishwa kutokana na michango yetu, na siku ya Jumatatu asubuhi kunako saa 4 tuje kwa ajili sasa ya kupitisha. Pale ambapo itakuwa hatujakubaliana, kura itafanya kazi yake ili tufikie pahala hatimaye tupate rasimu tuliyokubaliana kwa ajili ya kutengeneza azimio la kupitishwa katika Bunge Maalum la Katiba. Basi sasa kabla sijaahirisha, kuna matangazo mawili matatu. Kwanza, mwenye miwani aliyepoteza ipo hapa, anaweza kuja kuchukua baadaye kutoka kwa watendaji. Waheshimiwa Bunge, tusikilize basi. Nimeomba niwatangazie wale waheshimiwa wabunge wa kundi la wakulima wanaombwa wakakutane katika ukumbi wa Msekwa mara baada ya kuahirisha kikao chetu hii leo. Tangazo jingine ni kwamba waheshimiwa wajumbe wa kamati ya kanuni wanaombwa wakutane, nategemea katika chumba chao kile kile punde hivi baada ya kuondoka humu ndani. Waheshimiwa wajumbe wote wale wa kamati ya kanuni wakutane katika chumba chao cha kawaida mara baada ya kuondoka humu ndani. Tangazo jingine, wanaombwa waheshimiwa wajumbe wa kamati ya uongozi ya CCM ya Baraza la Wawakilishi, ya wajumbe wa CCM ya Baraza la Wawakilishi wakutane katika ofisi ya makamu wa pili wa rais katika jengo la Pius Msekwa, nayo ni hivi hivi mara baada ya kutoka humu ndani. Tangazo jingine, waheshimiwa wabunge, hili ni tangazo kidogo linatuchanganya na saa nyingine inawezekana ikawa linatudhalilisha kidogo, na taarifa hii imeletwa na kitengo cha ulinzi na usalama cha hapa kwenye eneo letu la Bunge. Mheshimiwa Bunge, taarifa inasomeka kama hivi ifuatavyo. Taarifa za upotoshwaji zilizotolewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mheshimiwa Paul Makonda anahojiwa na vyombo vya usalama vya Bunge kwa tuhuma za wizi wa simu. Sasa kitengo cha usalama chetu ambacho hicho kinachotegemewa ndio kinamhoji, Kinatoa taarifa hii ili kuweka wazi na kuondoa hiyo tuhuma ya upotoshaji ambayo imetolewa. Mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka huu, kwenye vyombo vya habari hususan mitandao ya kijamii zilitolewa taarifa kwamba Mheshimiwa Paul Makonda anashikiliwa na vyombo vya usalama vya Bunge kwa mahojiano kutokana na tuhuma za wizi wa simu ya mjumbe mwenzake ndani ya ukumbi wa Bunge. Mtoa taarifa kwenye mitandao hiyo alieleza kwamba wakati anatoa taarifa yake, Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa chini ya ulinzi akipekuliwa na kuhojiwa kwa tuhuma za wizi huo. Kitengo chetu kinasema ukweli ni kwamba taarifa hiyo ni ya uongo na yenye nia ya kumchafua Mheshimiwa Paul Makonda pamoja na taswira nzima ya bunge maalum. Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mjumbe wa bunge hili maalum hana tuhuma yoyote inayohusiana na wizi wa kitu chochote ndani ya maeneo ya bunge maalum tangu ajisajili kama mjumbe wa bunge maalum, na wala hajawahi kupekuliwa na kutuhumiwa kwa kosa lolote la aina hiyo, na hivyo hashikiliwi wala hahojiwi na chombo chochote cha usalama wa bunge. Waheshimiwa wabunge, niendelee kukemea mambo ya aina hii ambayo yanachafua mjumbe mmoja mmoja, lakini hatimaye kuchafua bunge hili maalum lenye heshima kubwa. Tuwaombe wote wenye mitandao ya kijamii, lakini na vyombo vingine vya habari vyote, tuache mtindo huu. Tuache mtindo huu. Ni mambo ambayo yanaweza kumpa nafasi yule ambaye anazuliwa kwa tuhuma za uongo za aina hiyo hata kuweza kufungua mashtaka akiona inafaa. Hiyo ni kwa yule ambaye atakuwa ametuhumiwa, lakini bado kwa kutuhumiwa mjumbe mmojawapo kwa taarifa za uongo za aina hii pia inachafua heshima ya bunge hili. Kwa hiyo niombe mitandao hiyo ya kijamii, niombe tena vyombo vya habari, televisheni na radio, na hata wale wanaoandika kwenye magazeti mbalimbali, kwamba jambo hili hatutaki litokee kwa mara nyingine tena. Tujitahidi sana tuwe tunatoa taarifa zenye ukweli ambazo zitakuwa na maana kwa jamii yetu ya Kitanzania. Jambo hili tuachane nalo, halifai, lisituchanganye na kutuvunjia heshima zetu wajumbe, lakini pia bunge hili maalum tukufu. Nawashukuru sana kwa hilo. Taarifa ya mwisho, taarifa nyingine ya mwisho ni kwamba waheshimiwa wabunge, wale ambao wanao watoto wachanga wanaombwa wakutane pale kantini, kuna maneno wakazungumza kidogo. Kantini ndogo pale, Na taarifa hii imeletwa na katibu yao kwamba katibu wao ili wakatafute namna na mazungumzo mazuri kuhusiana na jambo hilo muhimu la waheshimiwa hawa ambao wana watoto wachanga ambao wamekuja nao katika shughuli hii muhimu. Waheshimiwa Bunge, baada ya hayo basi sasa niahirishe semina yetu hii hadi siku ya Jumatatu saa 4 barabara za asubuhi. Tusisahau kesho kuchukua nyaraka zilizorekebishwa mnamo saa 6 watendaji watakuwa wanazigawa. Asanteni sana.
Barabara mtazamaji wa TBC na Mtanzania ambaye umeelekeza macho yako huku mjini Dodoma kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja ya TBC ya Bunge Maalum la Katiba, na bila shaka umemsikia mwenyekiti wa Bunge Pandu Ameir Kificho akikemea vikali tabia ya